Bukoba. Kampuni iliyopewa kandarasi ya kusambaza umeme katika mkoa wa Kagera ya Urban and Rural imelalamikiwa kwa madai kuwa baadhi ya wafanyakazi wake wanajihusisha na vitendo vya rushwa katika zoezi la usambazaji umeme vijijini wilayani Karagwe. Malalamiko hayo yametolewa mbele ya Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo katika kikao chake cha dharura baina yake na viongozi wa serikali mkoani humo kilichofanyika mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emil.
Kikao cha mameneja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Kagera, viongozi wa Urban and Rural, baadhi ya madiwani wa wilaya ya Karagwe na viongozi wa serikali mkoani humo. Kubwa ni tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wafanyakazi wa kampuni iliyopewa kandarasi ya kusambaza umeme mkoani humo kutoka kwa madiwani wanne wa wilaya ya Karagwe.
Kila kata kuna kesi za namna hiyo, kila kata zote. Na bahati nzuri madiwani wamekuja watatu wanne hapa. Lakini madiwani ambao wametupigia simu na wametuletea habari kufikia jana ni wengi sana kata zote. Kwa hiyo kuna rushwa iliyopindukia na ndio imepelekea kupelea, kwa sababu nguzo zimeenda kwenye direction zisizokuwa zenyewe.
Sasa hiyo shida inaweza ikawa imepelekea hata hao ambao tuna majina yao na namba za simu labda walifungiwa kwa sababu walitoa hela kwa watumishi wa REA au TANESCO.
Tarehe 22 mwezi wa 12. Kwa uhakika kuna watu walitoka TANESCO, sijui TANESCO au REA, wakenda kwenye sehemu yangu ya Kalehe wakawa wanatoza watu shilingi 70,000. Taarifa hiyo ilifika ofisini. Nafikiri kama sio Baraka, Baraka ndio alitoka sehemu akenda kuwazuia, akawatoa. Lakini baada ya siku mbili wale watu waliokuwa wamelipa 70,000 wakaenda kufungiwa umeme na wengine wakaachwa. Ilikuwa ina maana gani?
Licha ya utetezi wake, mshauri na msimamizi wa kampuni hiyo ya Urban and Rural Julius Katete ametakiwa na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kuondoa kasoro hiyo, la sivyo haitapata kazi yoyote katika mradi wa REA awamu ya pili.
Tumeenda Karagwe mpaka Radio Karagwe, tukawaita viongozi wa Karagwe, viongozi, nani anachukua rushwa? Hata mmoja alijitokeza hakuna.
Hapa tatizo ulilonalo wewe, kama usipolitatua hivi hutapata mradi tena. Hili tulishaliongea. Hii wanaokulalamikia hautapata kazi kama halitatatuliwa.
Aidha, Profesa Muhongo amemwagiza mkuu wa mkoa wa Kagera kufuatilia kwa karibu madai hayo kwa kuvishirikisha vyombo vya usalama mkoani humo ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.